Usiku ukilia kimya.
Nakosaje namba ya rafiki yako?
Frank amebadilisha namba ya simu sasa hivi. Na ndio maana namba yake mpya sina. Kwani Naila anataka namba ya Frank ya kazi gani?
Hata mimi sijui, maana mimi kanaomba tu namba, mengine mimi bado sijafahamu.
Ah, mara kibao anakataliwa lakini haelewi. Eh? Kwa nini anakuwa king'ang'a? Eh? Asiwe hivyo bana. Anyway, mimi nikifanikiwa kupata namba yake mpya nitakutumia kwenye simu.
Sawa.
Nikusindikize.
Hamna, mimi na wenzangu kazini kwa baadaye.
Sina wewe. Sawa, haina shida.
Usiku ukilia kimya, moyo wangu unauliza, ni nani aliyebadilisha penzi kuwa jeraha? Oh, tulianza kwa tabasamu.
Ila wewe.
Vipi rafiki yangu, maana simu yako imenishtua. Kuna nini?
Ah, yaani hata usiwazi, sio hata jambo kubwa sana. Ni jambo tu la kawaida. Eti Maya, kuna jambo nimelisikia. Hivi ni kweli?
Jambo gani?
Nimesikia Frank karudi. Ni kweli karudi?
Hata mimi nimesikia hivyo karudi, lakini sijaonana naye.
Maya, yaani mwenzako nina shauku ya kumuona na Frank. Yaani nina kiu ya kumuona Frank. Sasa nikuelezaje? Unanisaidiaje rafiki yangu?
Hapo subiri kwanza niongee na baba mtu wangu. Akinipa namba zake mimi nitakutumia.
Maya, mwenzio nina shida kuonana na Frank ujue.
Sasa Nela rafiki yangu, unamjua Frank kabisa yule kisilani. Hivi unaweza kuonana naye kweli?
Mimi najali basi. Yaani yeye awe kisilani, awe na gubu, mimi hata siwazi. Nachojua tu nataka kuonana naye, nitavumilia yote hayo.
Sijui, lakini nimesikia anatakiwa kurudi kazini kwake siku sio nyingi. Kwa hiyo jitahidi uonane naye.
Yaani nitajitahidi kwa hali na mali, mradi tu nionane na Frank. Yaani nina hamu ya kumuona. Hujui tu.
Sawa. Vipi, kuna kingine au ndio hichi ulichonitia?
Kingine kipo rafiki yangu. Nahitaji tuje kuishi wote mami. Tunaona jumba lilivyokuwa kubwa hili. Odo hayupo, kaondoka. Na hajaniambia hata anarudi lini. Mama naye ndo kama hivyo. Naogopa.
Sasa Leila rafiki yangu, unajua kabisa mimi pale nyumbani naishi na babangu. Na mimi nitoke nyumbani nije huku tuishi wote. Babangu mimi nikiondoka pale atapikiwa na nani?
Si unaona sasa? Yaani mwenzako kichwa kina mambo mengi. Nishasahau kama unaishi na baba kule nyumbani. Ah. Haya mwaya rafiki yangu, samahani tu kwa kukusumbua.
Ah, usijali.
Nilikuwa na jambo moja ambalo nataka kuzungumza na wewe kama hautojali.
Ni jambo gani hilo?
Vizuri. Unajua imekuwa ni mara nyingi sana sasa hivi nikimtafuta Vai kwa namba yake ya simu simpati. Na sijajua kama kabadilisha namba ya simu ama ndo simu yake ile ile anaitumia. Yaani simpati kabisa. Nahitaji uwepo wake kwenye maisha yangu.
Wewe ndio unataka umchanganye kabisa huyo Vai. Unajua Vai kwa sasa hayuko poa kabisa. Na sio kama hujui, unajua tu vizuri tu. Vai hayuko poa. Muda wote ni mtu wa kujifungia tu ndani. Aongee na mtu kitu chochote. Yaani sisi wenyewe huo muda wa kuongea na Vai, muda wote tunaongea tu bwana usiwe hivyo.
Kuwa hivi, achana nayo mambo, fanya hivi. Na wewe unavyotaka sasa, sijui uwe naye karibu, sijui ufanye hivi, unazidi kumchanganya huyo mtu.
Samahani, naomba nitake kufahamu kitu kutoka kwake Vai. Hivi ina maana kwamba amekasirika kwa sababu sikuwa karibu na msiba baba yake, ama ana jambo lake lingine lolote ambalo labda linaweza kuwa linapelekea kunichukia?
Vingi vinamchanganya, yani ni vingi tu, ndio maana bado hajakaa sawa mpaka sasa hivi. Na mimi ningekuwa msiba tu peke yake toka tulivyomzika mjomba mpaka leo, kidogo hata angekuwa kwenye hali nzuri.
Okay, sawa. Umesema Vai siku hizi hatumii simu na mimi nahitaji kabisa uwepo wake. Basi unaweza kunisaidia namba yako ya simu, walau hata nikipiga simu unaweza kumpata nikawa nazungumza naye.
Labda nikupe ya kwangu, wewe unawasiliana na mimi.
Samahani, jitahidi sana, yaani jitahidi sana, na kama kuna chochote kitu naomba uniambie ambacho kinachomfanya asiwe na furaha yoyote ile. Mimi nampenda sana Vai. Vai nampenda sana, sipendi kumuona katika hali ile alionayo sasa hivi.
Ah, sawa, haina shida.
Jamani udugu, maji ya baridi. Hata ungeyapoza kidogo.
Karibu rafiki yangu.
Asante. Vipi hali?
Salama.
Baba nimemkuta.
Babangu yani wewe ni mtu wa safari, kwa hiyo kumkuta hapa nyumbani siku moja moja.
Ah, jamani, yani sijaimuona hata siku moja kweli, kila nikija hayupo. Alafu Maya, yaani tangia unipe namba ya Frank ndo nimezidi kutokuwa na raha kabisa na amani. Yaani tangia nimtafute Frank ajue kwamba ile ni namba yangu mimi, hanitafuti tena. Namtumia teksi zangu hajibu, nampigia simu yangu inatumika muda wote, yaani kana kwamba ameniblock. Nashindwa kuelewa, nazidi kuchanganyikiwa Maya.
Sasa rafiki yangu, ningeomba nikushauri kitu. Kwa hiyo Jumamosi usije tukaenda kwao.
Yaani sawa, hamna hata shida. Natamani hata hiyo Jumamosi ndio ingekuwa sasa hivi twende, maana nina hamu sana kumuona. Na pia atakuwa hajaondoka kweli?
Lazima awepo, maana hawezi kuondoka, maana dadake ana hali mbaya.
Hali mbaya?
Ndiyo, dadake anaumwa.
Sawa, hamna shida. Ngoja mimi niende ma.
Sawa, karibu.
Haya Maya.
Yeah. Nahisi na mkosi na mapenzi, maana mapenzi yananiumiza sielewi, au fungu la kupendwa sijali.
Poleni sana wifi yangu. Poleni na msiba.
Da, ifi yangu nashukuru. Ila msiba ni wa wote. Si unajua msiba wangu mimi ndo msiba kwako wewe ifi yangu.
Ndio. Ni kweli, lakini wifi yangu, yaani hili jambo linaniumiza kichwa sana. Sijui kitu gani kakako kilichomfanya ajiue.
Yaani mwenyewe hata mwenyewe nashangaa. Sijui kitu gani kakaangu kilichomfanya achukue maamuzi hayo.
Ndio.
Yaani mwenyewe inaniuma mpaka basi.
Ndio.
Sasa toka nimefika hapa ujue sijamuona mwanangu yupo wapi?
Yupo huko anacheza na wenzake. Si unajua tena mtoto anakuwa hatulii. Yupo huko anahangaika hangaika.
Ndio.
Lakini sidhani kama utaondoka hujaonana naye. Ondoka hapa hajaji. Atakuja tu sasa hivi utamuona.
Ete. Basi nitashukuru.
Kakua sasa hivi. Nadhani ukimwona utamjua. Ai, kakua.
Mkubwa miaka mingi. Si unajua? Sasa ifi yangu mimi kilichonileta hapa mjini kuna kitu nataka nikiweke sawa.
Ndio. Ndio.
Yaani pamoja na hili swala la kwako wewe.
Wifi yangu. Si utawachanganya lakini watoto jamani. Huku swala la msiba halijaisha wapelekee tena na mtoto.
Naongea hivyo na maana yangu kwa sababu gani? Ujue kule kuna Frenki, kuna Vai. Frenki namjua atatumia zile mali za marehemu babake vibaya vibaya.
Ndio.
Sasa mimi nataka niwakutanishe Na wewe mtoto wako apate hata kidogo.
Wasije wakaona labda siku zote hizo alikuwa iko wapi, wakaja kaisi labda unachezea mchezo kweli.
Wala wala hata usijali. Mimi ndio nimeamua, nataka nakutanishe wawe kitu hichi kimoja.
Basi saa mimi nakutegemea wewe na nafurahia sana wajuane. Yaani natamani wifi yangu wajuane. Maana ndio hivyo anajiona yuko mwenyewe, anajiona yuko mpweke. Yaani napenda sana, natamani amjue dada yake na kaka yake kweli.
Wapo ndio, ana kakake, ana dada yake. Wapo. Ila hivi nilikumisi.
Ai, nimekumisi pia wifi yangu. Yaani kwanza nimefurahi kukuona.
Muda mrefu.
Siku yani wewe. Yaani nikikumbuka, nikikaa na kukumbuka wifi yangu. Yaani wewe acha tu.
Jamani. Wewe utakuja lini kwetu?
Kwako tena? Kwako lazima nitakuja. Hey! Oh, yani mimi nisije kwako.
Yani
Leo hii ungalikuwa hujaja. Mbona ningetimba huko?
Moka, usiniogope.
Latifa, mbona unaniandama sana lakini?
Kwa nini ulishirikiana na Thomas kwenda kunitupa?
Mimi nilifanya hivyo kwa ajili ya kumuokoa tu Thomas. Sikuwa na nia mbaya.
Kaambie Thomas, akamwambie ukweli dada yangu.